Yohana Mtakatifu sura ya 11 na mistari yake ya 17, tutasoma mahali parefu kiasi. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwemo kaburini yapata siku 4, na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya maili 2 hivi, na watu wengi katika Uyahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu amekufa, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Na basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungeliwepo hapa ndugu yangu angelikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yote utakaomwambia Mungu, Mungu atakupa. Kama unaweza underline mstari ule itakuwa ni bora sana. Na Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwa hapa ndugu yangu hangelikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yeyote utakayemwambia Mungu, Mungu atakupa. Na Yesu akamwambia, ndugu yako hata atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku ya mwisho. Na Yesu akamwambia, mimi ndiyo huo ufufuo na uzima. Na Yesu hatimaye, na yeye aaminiaye mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nilete neno la maombi. Nataka turudi mahali ambapo ni mahali petu. Nataka kuzungumza habari ya urejesho wa moto wa ufufuo. My message is the fire of restoration. Maana ufufuo ni jambo ambalo lina msingi sana katika maisha ya mtu. Kuna siku tatu katika maisha ya mwanadamu ambazo ni siku mbaya, siku ya kifo, ama siku ambayo inaitwa the dark Friday, ama siku ya Jumapili, Ijumaa mbaya, siku ya Ijumaa ya kifo, siku ambayo ni ya giza, siku ambayo hatuwezi kuelewa matarajio tuliye nayo yatachipuka lini tena. Kila mtu ambaye ni Mkristo anajua kuna siku tatu Yesu alizungumzia, akasema ya kwamba nitakufa. Ukisoma Mathayo 27 akasema na baada ya siku tatu nitafufuka. Siku hizo tatu zina umuhimu sana katika maisha ya Mkristo. Ni vizuri kujua ya kwamba you have very important days to nurture, ya kuziangalia, which are very key in life. Kuna siku ya giza, na kila mtu ambaye ako na maisha ya kuishi, kuna siku lazima apitie katika giza. Upitie katikati ya mambo ambayo huyaelewi, na mwisho baadaye ufikie mahali ambapo kutakuwa na sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Jumamosi, sisi ambao tunasherehekea Pasaka, tunajua ya kwamba ni siku ya kutarajia kile tusichojua. Ni siku ambayo inajaa hofu. Ijumaa inakuanga ni siku ya mauti, ni siku ya giza, ni siku ambayo tunapoteza matumaini yetu. Lakini siku ya Jumamosi huwa ni siku ambayo inajaa hofu, maana Mwokozi hayumo tena, hatumuoni tena, hatumsikii tena, lakini atukuzwe Mungu, maana ushindi wetu unapatikana katikati ya majaribu na matingizo makubwa kama haya. Jina la Bwana litukuzwe. Yesu anazungumza habari nzuri, Anasema yeye ndiye ufufuo. Ananitia moyo kwa sababu Martha alikuwa amefika mahali ambapo kanisa limefika siku ya leo. Maana kanisa leo limefika katika mahali ambapo hawaelewi kesho. Tumefika mahali ambapo hatuelewi, hatuna habari kamili ambayo tunaweza kuidhibiti, tunaweza kuisema. Tumefika mahali ambapo hatuwezi kueleza kinaganaga kile ambacho kiko mbele zetu. Tumefika mahali ambapo panachanganya. Tumefika mahali ambapo mchanganyiko ulioko duniani leo unatutia hofu na unatutia katika hatari kubwa, maana ni kana kwamba hatuna uhakika na yeye ambaye ni Mwokozi wetu. Jina la Bwana litukuzwe. Maana leo hii kanisa isipoamka tena, kanisa isipojitia nguvu tena, tuamuke tena, tutaweza kupatikana na madhara makubwa ambayo ni mabaya kuliko korona yenyewe. Yesu akasema kama muda haungepunguzwa hakuna mtu angeliona uzima wa milele. Nimekuja kukutangazia ya kwamba wakati ni sasa, kanisa liamuke, limtafute Mungu mwenye kutupatia uvuvio wa uzima. Jina la Bwana litukuzwe. Maana yeye anaweza kuamsha, kufufua mioyo, kuleta uhai tena. Si redio, si wanasiasa, sio watu ambao wanatabiri, ni Mungu aamshe mioyo yetu. Jina la Bwana litukuzwe. Maana aliye na ufufuo wetu, yeye aliye na uhai wetu, yeye anayeweza kutuinua tena, yeye ambaye anaweza kuturejeshea kilichokufa, yeye ambaye anaweza kurejesha uhai wetu tena wakati tunaona kana kwamba mambo yetu yamekufa, jina lake ni Yesu Kristo, maana yeye ndiye ufufuo. Haleluya! Yeye ndiye uhai, yeye ndiye uzima, yeye ndiye ufufuo wetu. Maana wakati ambapo tunaona mambo ni kana kwamba yamekufa. Halo, naomba nikuhubirie neno hili. Wakati ambapo tunaona mambo ni kana kwamba yamekufa, maana mimi na wewe tunaelewa ya kwamba korona imeua, kama haijaua imeleta udhaifu wa kiroho. Asante kwa ndugu mmoja ambaye anatingiza kichwa, maana anasema na ni kweli tunakubaliana hapo mchungaji. Kanisa limepoteza ladha. Asante sana kwa mwingine anasema ni ukweli. Ladha ni nini? Ladha ni ile utamu. Watu wengi wanaacha kukimbilia kanisani, wanakaa nyumbani. Unaambia mtu twende kanisa, anakwambia ngoja, bado ninataka kufikiri, kukaa. Mimi nilipokuwa ninafanya mtazamo wangu, nilijua ni Malaba Full Gospel ndiye imechoka. Kwa bahati nzuri juzi nimefaulu kutembea nikawa Mombasa. Kwa bahati nzuri nikapita kwa marafiki zangu kule Ukambani, nikapita Nairobi. But the same song, the same story, the same issues, ya kwamba ninaogopa kuja kanisani maana nitashikwa na ugonjwa. Lakini ugonjwa imekuwa ni kisingizio ya mtu kutotaka kuja katika ibada ili aendelee kutulia na kufanya yale anataka. Halo, hatutafanya kile tunataka, tutafanya kile Mungu anataka katika jina la Yesu. Hatutafanya kile tunafikiri, tutafanya kile mapenzi ya Mungu anataka mwenyewe. Maana maandiko yanasema Mungu anatafuta watu watakayemwabudu katika roho Safari ya mbinguni haijaachwa. Hebu mweleze mtu aliye karibu na wewe, mwambie safari ya mbinguni haijaahirishwa. Wewe unaweza ahirisha mambo yako, wewe unaweza ahirisha safari ya kwenda Nairobi, lakini safari ya Mungu ya kutungojea mbinguni haijaahirishwa, ingali ipo na inangojea sisi. Jina la Bwana litukuzwe. Na kama wewe huendi, mimi ninaenda. Aya, mwambie mtu aliye karibu na wewe, kama wewe huendi, mimi ninaenda. Halo, mwambie tena asikie, kama wewe huendi mbinguni, mimi ninaenda. Halo, mwambie tena, wewe kama huendi, I am going. Kama hutaki kwenda, usinizuie kwenda, mimi ninaenda. Kama hauna tumaini, mimi nina tumaini. Mwambie wewe usiahirishe safari, safari ingali iko. Mwambie wewe usiahirishe safari kwa kisingizio. Mwambie usiahirishe kwa kisingizio. Najua shetani, kuna ujumbe ninatengeneza kuhusu corona. Shetani amefanya hivi, ameinua bendera ama ameinua sauti kubwa ya kitu kinaitwa corona, mpaka watu wana mistari ya corona katika Biblia zao. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mzee kuvunja sheria na akaamua kuja kanisani. Let me tell you something. When you will see the enemy fighting two groups of people, you better be aware. Wakati utaona shetani anapigana na grupu mbili za watu, mwenye akili, mwenye roho na amuke aanze kukesha. Grupu ya kwanza shetani anapigana nayo ni grupu ya wazee. Maana maandiko yanasema wazee ni wenye hekima na mahali wanakaa kuna roho wa Mungu. Alo, mahali wanakaa wakimwabudu Bwana kuna roho wa Mungu, katika kitabu cha Methali. Na grupu ya pili ni watoto wetu. Wakati utakuta watoto hawaruhusiwi kwenda mahali panaabudiwa, unajua ya kwamba a generation is swept away. Naomba unisimie hii kitu maana inataka kuchafuka. Mnakumbuka, wacha niwapeleke katika Biblia kidogo. Mnakumbuka wakati wa Herode? Yesu asifiwe. Mnakumbuka wakati wa Herode ni watu gani walitakikana waondolewe mapema? Watoto. Amen. Mnakumbuka wakati wa Farao ni watu gani walihitajika waondolewe mapema? Wazee. Wazee wakati wa Farao hawakuhitajika. They died before they matured. Maana walifanyishwa kazi ngumu kisha wakafa kwenye ile kazi ya utumwa. Kwa hivyo wakati unakosa kizazi fulani, and especially ukisoma maandiko katika kitabu cha Kutoka, utaona kuna two elements ya vizazi hazikuhitajika katika mambo ya kuendelea: kizazi cha wazee na kizazi cha watoto. Nikupatie picha nyingine. Corona, ujue ni adui ya shetani, inaua wanaume sana kuliko wanawake. Mwai jiuliza ni kwa nini? Eh? Yesu asifiwe. Let me give you an example. Baba Wainaina anatoka Kiambu. In Kiambu, 5 years ago, watu walikuwa, wamama walikuwa wanalipwa pesa wazae.
Wa pesa wazae. Na mama akizaa mtoto, alikuwa mtoto ule anapelekwa shule ya nasari na serikali ya kaunti asomeshwe bure, maana ni muujiza. Hello? You go today to those areas, mahali kizazi fulani kilihitajika kiondolewe, unakuta wamama ndio wanafanya kazi ya mijengo, wanaume walienda wapi? This is where the corona is taking us. Wewe unacheka, corona inataka kutupeleka wapi? Hapo. Inataka tuachwe kwa mama kanisani. Wazee tuondoke, aidha tukalewe ama tuishe. Ukitaka kuelewa chenye mimi nazungumza, hebu angalia pande hii. Na unacheka kuliko ulie. Yaani huwezi kuelewa hii ni kitu cha ukweli. Biblia inasema Mariamu akasema kwa Yesu, kama ungelikuwa hapa ndugu yetu Lazaro hangelikufa na uhai. Mali Yesu anatembea, there is life in abundance. Hallelujah. Can somebody read with me the book of John 10:10? The book of John 10 and verses 10 quickly. What does it say? Where is this madam called Mama Ngethua? Where is she gone again? Mwambieni akaange hapa. Biblia inasema nini? Shetani
Inasema hivi: mwivi haji ila aibe na kuchinja.
mwivi haji aibe, sikiliza, shika kidole, aibe, kuchinja na kuharibu. Mambo matatu: aibe, achinje na haribu. Korona imekuja kuiba na inachinja na inaharibu akili. Halo, imekuja kuiba, kuchinja na kuharibu akili. Lakini Yesu amekuja,
Mimi nalikuja ili wawe na uzima,
mimi nilikuja. Huyu ni Yesu anaongea. I came.
ili wawe kisha wawe nao tele.
Wawe Biblia ya Kiingereza. Nani hapo na Biblia nzuri ya Kiingereza? In especially King James Version. Do you have a, Mwalimu, do you have an English Bible? You came without understanding. You do not have a Bible. Why are you not having? Who is having an English Bible? What does it say, my dear?
The thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy.
Yes.
I am come that they might have life and that they might have it more abundantly.
They may have it more abundantly. Hiyo ni Yesu anazungumza. Anazungumza habari ya maisha ya uzima. Anasema the thief came. The thief came to steal. He came to steal, to destroy. Hallelujah. He did not only come to have a joking matter with us. He came so that he can have business. And the business is to make sure you don't go to heaven. Bwana Yesu asifiwe. The business is to make sure you are not rich. Hello? The business is to make sure your marriage is unstable. To make sure you are mourning from January to December. Ukianza kulia kuanzia Januari na ufikishe Disemba, hautakuwa na mwelekeo. Kilio kitaendelea. And the bad news ni kwamba ukianza kulia wakati huu hautaenda mbali. You better change the tone. Maana tuko nyakati mbaya. Adui alikuja kuiba. He came to steal. And one of the things the enemy is doing very quickly, na anafanya haraka sana, ni kuiba imani yako. Many of us, faith has been taken away. Many of us don't trust the word of God. Many of us, faith, hope is no more. Now, one of the strongest weapons the enemy wants to take from us, it is the power of the word of faith in our life. Wakati unapoteza neno lenye nguvu, neno la imani katika moyo wako, then you become an empty Christian. Biblia inasema wenye haki, the book of Hebrews, wenye haki wangu wataishi kwa imani. Hello? Wenye haki wangu wataishi kwa Waibrania 11 mstari wa 6 inasema bila imani hauwezi kumpendeza Mungu. Halo? Kanisa mnisikilize. Adui anaiba imani, na imani msingi wake ni Yesu Kristo. Na ndio sababu mali Jambo moja, Yesu ni tofauti na manabii wengine waliwahi kuwa duniani. Anasema kama ungelikuwa hapa, ndugu yetu angelikufa. She knew this man is different from other people. She knew he has the power of what he says. She knew whatever he will say, it will take place. Hallelujah. Na akasema kwa Bwana Yesu, tuna habari ndugu yetu atafufuka siku ya mwisho. Akaambiwa na Yesu, wachana na hiyo ya mwisho, mimi ndimi ufufuo. Haleluya. Yesu ndiye ufufuo. Mwambie ndugu yako aliye karibu, mwambie Yesu ndiye ufufuo. Wale wote walie ndani ya Bwana Yesu, wajapolegea, wajapofifia, wajapoonekana wamechanganyikiwa, they will revive again. Why? Because we have the reviver. We have the one who revives, the one who carries the revival, the one who can give us the potential of revival. His name is called Jesus, the Son of the living God. He's the one to revive us. He's the one to make us walk again. He's the one to make us strong again. He's the one to make us forget what has happened. He's the one to generate power, to make us move ahead with the power and authority in these last days. Praise the name of the Lord. He's the one. Biblia inasema, Yesu akasema, mimi ndimi huo ufufuo. Yohana akasema, Yesu akasema katika kitabu cha Yohana mahali tumesoma, akasema na mimi nilikuja. Haleluya. Yesu alikuja, wapendwa. Huyu Yesu ambao tunampenda, huyu Yesu ambao ni mwokozi wetu, huyu Yesu ambao tunamwabudu, yeye alikuja ili uwe na uzima na uwe naye tele tele. Usiwe naye kidogo, usiwe naye ya kupimiwa, usiwe na uzima ya kupima, uwe naye tele tele. Ninaomba Mungu atupatie utele wa uzima. Haleluya. Tukiwa na utele wa uzima, tunaweza ambia biashara zetu ziamuke na zinaamuka. Tunaweza ambia boma zetu zilizotingika ziinuke tena na zinyamaze na zitulie, mawimbi yake yatulie na inatulia kwa jina la Yesu. Tunaweza ambia ndoa zetu, watoto wetu ambao wamekataa kukaa vizuri, maana tuna uzima ndani mwetu, tuwaambie kwa jina la Yesu, tulieni, wanatulia. Jina la Bwana litukuzwe. We can prophesy, we can tell things which are not alive to come back to life. Hello? Ukiwa na uzima, unapeana uzima. Yesu asifiwe. Ukiwa na mahindi kwa ghala yako, unaweza gawia watu mahindi. Ukiwa na kitu kwa wingi, you can give to others because you have it. Are we together, somebody? If you have life in abundance, you can impart life to others. My prayer is to God to give us a beginning of life for revival, to bring back life to people. Maana leo kanisa halina uzima wa kupeana. Naomba Mungu atupe uzima wa kupeana. Tupeane uzima, maana huwezi kupeana kile ambao huna. We need to supply what we have in abundance. Tupeane uzima kwa dunia ambayo imekosa uzima. Tupeane wokovu kwa wale ambao hawana wokovu. Tupeane neno la wokovu. Tupeane uzima, maana aliye ndani mwetu amekwisha tupatia uzima. Jina la Bwana litukuzwe. Kile tutakachogusa kibarikiwe. Kile tutakachoombea kiweze kupata baraka. Kile tutakachosema kitendeke katika maisha yetu. Ni maombi yangu siku ya leo mpendwa, uweze kupata uvuvio wa Roho Mtakatifu. Tuamke, tuchochee moto wa Mungu, tuchochee moto wa Mungu ndani mwetu, tuamke katika usingizi ambao tumelala, tumtazame aliyesulubiwa, yeye aliyeangikwa kwa ajili yetu, yeye aliyekufa kwa ajili yetu. Nisikilize mpendwa, We are not in the grave. Our Jesus is no longer in the grave. Hello? Bwana wetu Yesu hayuko kaburini, amekwisha fufuka. Na maandiko inasema, sikia, alimshinda shetani na akatoka na funguo. Hello? Alitoka na funguo. Ukisoma Mathayo 28 inasema ya kwamba akatoka na funguo, akamnyang'anya shetani, akashinda kaburi na akasema mimi niko hai milele. Kanisa, tuko hai. Hello? We are alive, we are not dead. Our master is no longer in the grave. Our master, Jesus, the Son of God, is alive forever. Tusimame tuombe. Jesus is alive. Jesus is alive. Yeye ndiye tunayeiga, yeye ndiye tunayefuata, yeye ndiye tunayemtumaini, yeye ndiye uzima wetu. Tumuombe atupatie uzima mahali ambapo hatuna uzima katika maisha, tumwambie apeane uzima na uzima tutaupata katika jina la Yesu. Inua hiyo mikono yako tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunaomba ukatupe uzima. Siku ya leo tunasikia tuko na upweke. Siku ya leo tunasikia hatuna nguvu. Siku ya leo tunasikia tumelegea. Tunasikia upweke ndani ya mioyo yetu. Tunasikia kuchanganyikiwa katika maisha yetu. Baba, njoo utuondolee upweke. Njoo Bwana utuondolee udhaifu, utuinue tena katika jina la Yesu. Asante, maana wewe ndiye ule uzima. Ukasema popote pale utakapotajwa utapeana uzima. Peane uzima katika mioyo yetu na utukufu utakurudia wewe. Asante kwa sababu ya wapendwa hawa, naomba ukawapatie uzima na tuupate uzima ule kwa utele. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. God bless you. Naomba tuketi tusikie matangazo ya kanisa.